Karibu Tuzo Online.
Nataka wajue au mtaka Tanzania wajue?
Mwalimu, nilichogundua ni kwamba yani mnaweza kususa kwa sababu mko makundi.
Sio makundi, unajua sababu gani? Hapa tunawasaidia, umesikia, hapa tunawasaidia Watanzania wafahamu ubora, yani tusiwadanganye.
Mnajimwamba
Unanielewa sijui? Nikasema George Weah anakuwa mchezaji bora mwaka 95 baada ya kusaidia Simba kwa nini kuwa bingwa. AZIZ KI amesaidia Yanga mpaka fainali. Nakukuuliza wewe, kati ya fainali na fainali ipi bora? Sio? Hata fainali AZIZ KI kasaidia Yanga kupata tebo makombe matatu. Utamlinganisha na Chama mpaka robo fainali? Hata huo mjadala unakuwa mjadala mwingine wa wazi. 2006 mchezaji bora duniani alikuwa Cannavaro. Uongo kweli? Cannavaro mwaka 2006 Cannavaro alishindwa kuisaidia Juventus kwenda Champions League finali. Akatolewa na nani unajua? Akatolewa mbona nifahamia? Umeelewa si? Tunaendelea hapa, tunaendelea. Si ndio? Cannavaro akashindwa kuisaidia nani? Kusaidia Juventus kwenda finali mwaka ule 2005 2006. Arsenal wanamtoa Juventus. Unaelewa sijui? Wanaenda kucheza finali kati ya Barcelona pamoja na Arsenal. Unakumbuka si mdogo wangu? Lakini 2006 kwa kombe la dunia, Cannavaro anasaidia Italia na kuwa bingwa kombe la dunia. Cannavaro achagua mchezaji bora nini wa dunia? Akamshinda Zinedine Zidane pamoja na Gao. Unajua kwa sababu gani amechagua mchezaji bora duniani? Kwa sababu amesaidia mashindano makubwa. Mashindano ya kule ndani alishindwa. Unanielewa sijui? Hoja yangu kuwa Chama ili aweze kumsaidia AZIZ KI awe bora katika hizo Tanzania, ni lazima ashinde zile namba za nani? Za AZIZ KI. Kwa AZIZ KI the best ni mchezaji bora kuliko Chama kwa vigezo vyote. Yaani vigezo vya ndani na vigezo vya kafu. Unanielewa sijui? Kwa mjadala wenu wa kitotototo huo kumfanisha AZIZ KI jezi namba 10 duniani na wachezaji wadogo wadogo, mnapata laana hapa duniani mpaka mbinguni. Kwa
Kwa hiyo mwalimu, kwa wale ambao wanamfananisha AZIZ KI na Chama kutokana na Chama kutoa asisti nyingi zaidi ya AZIZ KI kwa mfano msimu uliopita, wewe unawaambiaje? Ama Chama kufunga kuisaidia kwa mfano msimu huu kwenye ligi ya mabingwa tayari Chama amefunga mabao mawili, unawaambiaje wale ambao wanaangalia takwimu za mchezaji kama mchezaji kutokana na kile ambacho amekifanya, asisti lakini pia kufunga magoli?
Kwanza nimeuliza swali zuri sana. Mimi unaangalia assist, ndio assist amesaidia shinda magoli mawili, lakini mwisho wake ni wapi? Mwisho wake ni robo final, si ndio? Kwa aweze kuwa bora, asaidie timu yake apeleke nusu finali au final. Huo ndio utapima mchezaji bora brother duniani. Mchezaji bora upime kwa assist, unakutana timu ndogo ndogo ikisia Big Bullets, unakutana na nani hapa Dynamo, si ndio? Nafasi 87. Unaelewa sijui? Watu hawakupimi hapo brother. Wanakupima ile hatua ambao unaenda kukutana na majiant barani Afrika robo finali. Ni kama Yanga tu wanapokutana na majiant ambao ameondoa. Hili Simba we bora, nimekwambia mfano mzuri. Simba maisha yake yote kutoa hatua kuingia hatua makundi. Hajawahi kumtoa mtu strong ambaye yuko nafasi 27 barani Afrika miaka yote. Tongea 2018 mpaka 2020 ngapi? Na 23 hajawahi kumtoa timu strong. Ndio maana tukasema Simba inakuwa dhaifu, kwa udhaifu wake ni huo. Lakini tukasema udhaifu wa Simba mwingine, udhaifu mkuu, wanavyokutana na giant yoyote barani Afrika, iwe ndani ya makundi au nje ya makundi au robo finali, anaondolewa. Kwa hawezi kuwa mkubwa. Nimekupa mfano 2018 anapigwa TP Mazembe chuma 4, si ndio? Chuma 4 kwa ni giant, lakini 2018 anacheza National League. Hapa moja pale chuma hizi 5. Baadaye akaja tena 2019 akatoa na Udisongo. 2020 tena kuna makundi akakutana na timu ambayo kuna Corona, si ndio? Lakini bado akamchallenge 21 tena kwa kombe la shirikisho, anazungumza ma giant, yani timu giant 10 barani Afrika. Anakutana na RS Berkane, si ndio? RS Berkane hapa moja kule mbili. Kwa knockout maana yake anaondolewa. Anakutana na ASEC bingwa mwaka 98, bingwa si mwaka 78, si ndio? ASEC hapa 3-1, kule apigwa chuma 3. Unaelewa sijui? Kwa Simba maisha yake yote madunduka. Aje kukutana na Giant akamuondoa, hiwe ndani ya makundi head to head au katika robo finali hawezi kuwa mkubwa, hawezi kuwa bora. Kwa ili Chama awe bora ni lazima avunje namba za AZIZ KI au avunje vile vigezo ambao vikubwa vya duniani. Kwa mchezaji wa kigeni ambaye mwenye hadhi mkubwa kwa sasa ni AZIZ KI kwa ajili ya Giant barani Afrika. Tumeenda makundi kama finalist wa kafu. Tumeenda makundi kama timu bora barani katika ukanda wa CECAFA, inashika nafasi ya kwanza barani Afrika na duniani, ambao kwa mujibu wa Afrika inashika nafasi ya tatu. Kuwa timu bora ukanda wa CECAFA imeenda tu makundi kibabe, nje ndani, nje open nje ndani.
Hamjafungwa kwenye mechi zote mbili. Hii ina tafsiri gani hasa kwenye kikosi cha Young Africans kwa hatua hii?
So hatujafungwa mechi zote mbili. Yaani hatua za kwanza tulipiga nje ndani na tumepiga nje ndani. Ndio huu tunasadifu ukubwa wa Yanga. Yaani tukisema Yanga timu bora, tunasadifu katika mtindo wa design kama hiyo. Kwa ubora wa timu haupimwi tu nyumbani unashinda nyumbani zaidi. Ubora wa timu unapimwa na nje. Madunduko hajafanya hivyo. Yaani ndani ya miaka yake yote ambayo alikuwa anapata challenge ya kwenda tu makundi, hajawahi kufanya kitu kama hicho. Yaani kumpiga mtu nje ndani, si ndio? Kuingia tu Nyasa
Alifanya Nyasa mwaka jana.
Nyasa Big Bullets.
kaka, Nyasa Bullet, Nyasa Big Bullet, si ndio?
Mwaka jana.
Big Bullet au nani Big Bullet?
Nyasa Big Bullets ya Malawi, Banda.
Ndo aliingia makundi.
Alifungwa lakini jirani na Yanga, na Simba.
Ndo aliingia makundi Simba.
Simba aliingia makundi.
Aliingia makundi, si ndio? Nyasa Big Bullet nafasi ya ngapi?
Mtihani.
Yaani hoja ilikuwa ni hivi, tunasema Simba hajawahi kumfunga mtu nafasi ya 27 kuingia hatua ya makundi.
Nyinyi mnajivunia hilo.
So tunajivunia hiyo, hatujivunie tumemfunga mtu amekuwa bingwa mwaka 89, soma siala. Msimu uliopita ameshika hatua ya makundi katika mashindano akabingwa. Hata na hivyo amecheza robo finali karibia 4.
Na washamfunga pia Wydad.
Siki nani? Wydad hapa moja kwa chuma 4. Zipi nyingi?
Hapa moja kule wakatolewa kwa matuta.
Ngapi?
Si matuta?
Mangapi? Matuta mangapi?
Manne.
Sasa hapa moja kule kuna ubaya gani? Si ndio? Sasa ametoka kabla nani sister. Mimi nazungumzia ukubwa haja kumtoa mkubwa kuingia katika hatua nini ya makundi miaka yake yote. Yaani ukianza kuhesabu zile mechi anatoa na Nkana, mechi anatoa na Udisongo, mechi anatolewa na nani Lady Arrows, mechi zote ambazo anatoa wale hajawahi kutoa timu kubwa kuingia hatua nini ya makundi nafasi ya 27. Sasa katika nchi tumeweka historia, lakini zei tukubaliane, muasisi wa mashindano la kabingwa katika za Tanzania ni Yanga. Yaani mwaka 98 timu ya kwanza kuingia hatua ya makundi kwa bingwa vibadilishwa ya kwanza ni Yanga, ya pili National Ahly, ya tatu Mining Rangers, ya nne Aseki, unanielewa sijui? Na timu ya kwanza kucheza hatua ya makundi hali hii ya Tanzania kipindi hicho mwaka 69 ni Yanga. 69 Yanga azulumua robo finali, 70 Yanga azulumia robo finali. Kwa timu ambayo haya mashindano yake nyumbani kwake, muasisi wa mashindano ni Yanga. Sasa leo mnashangaje sasa Yanga kwenda hiyo hatua? Kwa nyie kwa kipekee natakiwa mkubali ubora wa Yanga hauna, hawezi kulinganisha na timu nyingine yoyote.
Yote.
Kwa sasa katika hizo Tanzania tumethibitisha hivyo. Na anaongoza ligi kuu Tanzania bara.
Yanga.
Si ndio? Tukubaliane kwa Yanga ameenda mashindano ya bingwa kama bingwa wa nchi. Lakini huo ubora wake unaofanisha na timu gani? Umemwona Pacome, umemwona Aziz Ki. Nimesema hivi kuna mjadala wa wazi tufanye katika nchi hii. Aziz Ki na Chama, nani bora? Wewe nani bora?
Unajua wewe.
Nakuuliza wewe nani bora?
Unajua wewe wenye timu yako, mimi wote bora. Kila mtu anacheza kwa performance yake.
Sikiliza, sikia, umesikia?
Kuna maeneo ukimkuta Chama ana kijiji chake. Kuna maeneo ukimkuta Azizi ana kijiji chake. Kwa wote ni bora.
Sikiliza wewe kama unataka mwanafunzi bora darasani unampimaje?
Mitihani.
Si ndio? Yaani wewe mtihani utapata nafasi ya kwanza na ya mwisho, si ndivyo? Ili upate mchezaji bora utampima katika mashindano. Mashindano ya ndani na mashindano ya nje.
Ya nchi.
Si ndio hivyo? Au kuna mjadala mwingine huo? Huo ni mjadala wa wazi, si ndio hivyo? Kwa tumpime Chama akiwa Simba ndani na akiwa nje katika mashindano ya klabu au mashindano yote ya CAF, si ndio hivyo?
Klabu bingwa.
Na tumpime Aziz Ki akiwa ndani au akiwa nje.
Ila
Sikiliza basi. Huu ni mjadala, nimesema mjadala wa wazi.
wazi.
Mwaka 95 ndugu zangu nawakumbusha, 95 mchezaji bora wa dunia anaitwa George Weah. Mko wadogo nyinyi watoto nyie. Alikuwa anaitwa nani? George Weah. George Weah alishindwa kupeka Liberia katika mataifa huru Afrika, lakini alisaidia AC Milan kuwa bingwa wa Champions League wa UEFA akiwa na magoli 16, akachukua mchezaji bora dunia. Unajua kwa sababu gani? Mashindano ya ndani haifanya alishi, lakini mashindano makubwa yale ambayo Champions League wanashika timu nyingi, timu zingine hazipo hata Ulaya. Timu ziko Israeli zinashika Champions League. Uongo kweli? Urusi moja ya tatu haiko Ulaya, iko nje, lakini anashika mashindano ya Champions League. Lakini George Weah akawa mchezaji bora, si ndio, wa dunia.
Mchezaji bora.
Kwa sababu gani? Kwa sababu alisema mashindano yani. Sasa tuje sikia kwanza, sikia kwanza, sikia kwanza.
Sawa, sikia nikwambie mwalimu.
Unaenda wapi?
Mwalimu tumalize na hili.
Unaenda wapi? Unaenda wapi? Hamna kuondoka, mnaenda wapi?
Mwalimu sikia.
Sikia kwanza. Sikia kwanza.
Mmeshafika hatua ya makundi.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Talamu gani mnatuma huko CAF Champions League?
Zee. Hapa sasa tuangalie ubora wa Aziz Ki na nani na Chama, au tunabishana nini?
Kwenye ubora tutapima kwenye mechi atakazocheza.
So mechi akipecheza blaza. Yanga Aziz Ki anapeka Yanga tu makunda mtu akabu Afrika na peka finali. Finali ya kafu.
Lakini sina Chama kafanya hivyo.
Sikia basi, amepeka finali timu gani?
Nusu finali, makundi mara nyingi, robo finali kafanya hivyo.
No. So makundi nimekwambia Chama. Sikia blaza. Nimekwambia hivi.
Wanataka kufuzu makundi.
Sikia soft kwa makundi. Nimekwambia hivi kapeleka Yanga finali ya kafu. Chama kapeleka Simba robo finali ya kafu.
Haya, sawa mwalimu.
Umeelewa sijui? Sijui. Sasa kama zee unataka kumhoji mtu mwingine mhoji bana.
Mwalimu sikia.